Karibu. Katika mada leo tutazungumzia jinsi ya kuzuia kikohozi cha muda mrefu. Karibu kwenye video hii ambapo tunajadili njia bora za kuzuia kikohozi cha muda mrefu. Kikohozi kinaweza kuwa kero na wakati mwingine huashiria matatizo makubwa ya kiafya. Leo utajifunza jinsi gani ya kulinda afya yako zile kikohozi kinachodumu kwa muda mrefu. Jambo la kwanza, epuka vitu vinavyowasha njia ya hewa. Acha uvutaji wa sigara. Moshi wa sigara huathiri mapafu na kuongeza kikohozi sugu. Epuka vumbi na harufu kali. Kemikali au harufu kama ya perfume huweza kusababisha kikohozi cha muda mrefu. Angalia ni harufu gani ya perfume ambayo inakuletea madhara, alafu acha kuitumia. Tumia vifaa vya kujikinga. Ikiwa unafanya kazi katika mazingira yenye vumbi au kemikali, tafadhali vaa barakoa ili kujikinga na vitu ambavyo vinaweza vikaingia katika njia ya hewa. Jambo la pili, kunywa maji mengi. Unywaji wa maji husaidia kulainisha koo na kupunguza mkusanyiko wa kamasi kwenye njia ya hewa. Epuka vinywaji baridi sana ambavyo vinaweza kusababisha mkazo kwenye koo. Kunywa chai ya tangawizi, asali au maji yenye limau ili kusaidia kupunguza kikohozi. Epuka mazingira baridi na kavu. Hewa kavu inaweza kuongeza ukavu wa koo na kusababisha kikohozi. Tumia humidifier kuongeza unyevunyevu kwenye hewa ndani ya nyumba. Jifunike vizuri wakati wa baridi na kulinda njia ya hewa. Jambo la nne, weka kinga imara na kula lishe bora. Kula vyakula vyenye vitamini C kama machungwa, pilipili hoho ili kuimarisha kinga ya mwili. Tumia vyakula vyenye madini ya zinki kama karanga na mayai ili kusaidia mwili kupambana na maambukizi. Epuka vyakula vyenye mafuta mengi na sukari nyingi kwani vinaweza kudhoofisha kinga yako. Jambo la tano, pata matibabu mapema kama kikohozi kinaendelea. Ikiwa kikohozi kinadumu kwa zaidi ya wiki 3, ni muhimu kuonana na daktari. Kikohozi cha muda mrefu kinaweza kuwa dalili ya maambukizi ya bakteria au virusi kama nimonia au kifua kikuu, allergy au pumu ambazo husababisha kikohozi kisichoisha, acid reflux GERD ambayo huleta muwasho kwenye koo na husababisha kikohozi. Daktari anaweza kupendekeza dawa za allergy na antibiotiki au matibabu mengine kulingana na chanzo cha kikohozi. Kikohozi cha muda mrefu kinaweza kuzuiwa na kuzingatiwa kwa kuzingatia usafi wa mazingira, lishe bora, unywaji wa maji na kuepuka vitu vinavyosababisha mwasho kwenye koo. Ikiwa kikohozi kinaendelea kwa muda mrefu, ni muhimu kupata uchunguzi wa kiafya ili kuhakikisha hakuna tatizo kubwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare maudhui hayo kwa marafiki. Swali: je, umewahi kukumbwa na kikohozi cha muda mrefu? Ulifanya nini kukizuia? Tuambie kwenye comment section ili nasi tujifunze zaidi. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, hadi wakati mwingine.